Na mtazamaji, na sasa moja kwa moja tuelekee kwenye mdahalo wetu wa leo hapa leo mashinani, ambapo wanasheria wangu wamo studioni katikati ya jiji kwenye studio zetu huko tuko na Danstan Omari mwanasheria, na vile vile kwa njia ya Zoom tutakuwa naungana naye Philip Magal. Karibuni sana kwenye taarifa zetu za leo mashinani, natumai mnanipata.
Asante.
Tukupata vema kabisa.
Naam, tutaanza kwako Danstan kutoka hapo katikati ya jiji. Kwanza kabisa kuna hawa tisa ambao wameratibiwa kwenye nafasi hiyo ama kinyang'anyiro cha kumtafuta atakayemrithi aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga. Sijui ni nani unaona kama ako na nafasi bora zaidi ya kuchukua hatamu hizo za uongozi?
Asante wa kesho. Kwangu kinyang'anyiro kishajitengeneza kati ya wale walioomba kazi wawili. Wale ambao wako kipaumbele ni Senior Counsel Fred Ngatia na judge ambaye ni rais wa kitengo cha mahakama ya Court of Appeal ambaye ni Justice Ouko.
Naam.
Wengine wote wale ambao ni ndugu na dada kisheria, ni kazi yao ni kuwasindikiza hao wawili ili wamenyane. Kwa hivyo kwangu naonelea kwamba Fred ako mbele zaidi ya kila mmoja, lakini hatujui mwenye kusema ni kamati ya JSC.
Kwa nini useme Fred Ngatia ndio yuko na nafasi bora zaidi? Tunajua kwamba alikuwa amewakilisha Rais Uhuru Kenyatta katika ile kesi ya mahakama kuu, kesi pengine ya kukosoa uongozi wake katika urais.
Kitu ambacho watu wanahitajika kuelewa ni kwamba Fred Ngatia, kama mimi wakili, sisi hatuna uhusiano wowote na client.
Naam.
Sisi hufanyia ni independent contractors. Ule ananipa kazi na kufanyia wa kesho. Kesho ule ambaye mlikuwa mnabishana akitaji kazi nimfanyie kazi yako, mimi namchukua. Fred Ngatia amesimamia sio tu rais, amesimamia majaji ambao wamekuwa na kesi. Kwa mfano kesi ya judge retired wa Supreme Court Tonui, tulimuona Ngatia ndiye alikuwa anamtetea. Kwa hivyo hiyo shutuma kwamba yeye ameonekana kama mwandani sana wa Rais Uhuru Kenyatta, hatujayaona yale hasa yanayoonyesha.
Naam.
Ikiwa ana uhusiano na Rais Uhuru Kenyatta, basi kutakuwa na ushahidi ya kwamba aidha kidamu wana uhusiano, pili kwa kibiashara wanafanya uhusiano pamoja na Rais Uhuru Kenyatta, na tatu pengine watu waonyeshe kwamba ni mtu ambaye wana ushirikiano mkubwa. Lakini je, kuna kosa lolote la kuwa na uhusiano na Rais Uhuru Kenyatta? Kuna uhusiano wowote? Ikiwa Fred Ngatia angekuwa na uhusiano na mimi, basi itasemekana kwamba kwa sababu yeye ana uhusiano na political analyst, basi asipewe ile kazi. Masuala yatakayojiweka pale ni masuala tofauti kabisa.
Naam.
Vigezo ambavyo JSC itakavyotumia ni vigezo ambavyo vimeratibishwa, vinajulikana. Hakuna kigezo atakachoulizwa wewe una uhusiano gani na nani. Na watu wakumbuke kwamba Rais Uhuru Kenyatta amo mamlakani mpaka tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Iwapo Ngatia atapewa ile nafasi, watafanya kazi na Uhuru Kenyatta kwa miezi isiyozidi miezi 8.
Naam. Bwana Philip Magal, sijui kama kauli zako zinakubaliana na zake Danstan Omari.
Hiyo nakubaliana na mwenzangu Danstan Omari. Bwana Ngatia ni wakili.
Naam, kunradhi mtazamaji, kidogo hiyo njia ya Zoom tunaipoteza, lakini tutakuwa tunairekebisha kwenye muda usiokuwa mrefu. Turudi kwake Danstan Omari. Tunajua kwamba ndio waratibiwe hawa tisa wamehitimu, lakini pengine ni maswala ama mazingira yapi ya kisiasa ambayo huenda basi yakachangia katika kumpata atakayemrithi Maraga?
Upande wa kisiasa utakuwa na jukumu zaidi. 70% uteuzi wa Chief Justice ni political process. Sababu hawamchagui yeye kama judge ya Supreme Court. Licha ya kwamba yeye anakuwa jaji wa Supreme Court, lakini jambo linaloangaziwa zaidi ni kama rais wa Supreme Court. Yeye ndio kiongozi wa asasi moja ya serikali, mkono moja ya serikali inayoitwa judiciary. Je, ule anayepata ile kazi ana uhusiano wa kufanya kazi na executive na legislature?
Naam.
Pili, ni mtu ambaye anaweza kuwa na motisha na kuwapa motivation wale ambao wako kwenye judiciary ili waweze kupata ile hamu ya kutekeleza na kufanya kazi zao. Lazima awe ni leader wa judiciary.
Anaitwa Kimani nani? Kimani.
Tatu, lazima aonekane kama yeye ni mtu ambaye ni senior. Ukiangalia kati ya wale ambao wameomba ile kazi, 99% wote ni majuniors. Sisi katika zizi la sheria tunaheshimu sana sana seniority. Kwa hivyo wataangalia ni nani senior. Iwapo ukiangalia umri, Fred Ngatia ni mzee zaidi, alisaini ile roll of advocates kitambo.
Naam.
Utamleta wakili ambaye ana miaka 20 aweze kuwa yeye ndio sasa kiongozi wa judiciary? Hilo halifanyikani.
Naam.
Tatu, ukiangalia wakesho, tumeangalia taratibu President Mutunga alifanya miaka 4 akatoka. Tuliangalia Maraga alifanya miaka 4 ametoka. Hatutataka ama Kenya haitataka Chief Justice atakayekaa pale mpaka afike miaka 70, ile zaidi ya miaka 10, watu watakasirika na watachoka. Viongozi wote, President ana miaka 5 na mingine 5 aende nyumbani. Wale viongozi wa legislature wanakuwa speakers kwa miaka 5, kura zinapigwa, ikiwa watapata tena wanachaguliwa. Kwa hivyo pia licha ya kwamba hakuna sheria inayosema kwamba hatuna nafasi za kumwondoa jaji mkuu mpaka aresign, afe ama afike umri wa miaka 70, basi ndio nimesema kwamba Ngatia amefikia, sababu atakapokaa pale ni miaka 4, zaidi ni miaka 5, atakuwa pia ameondoka.
Naam.
Wale wengine ambao wameapply watakuwa na nafasi pale. Na hiyo ukiangalia ndio sababu wale majaji wengine si watano wa Supreme Court, akina DCJ Mwilu, akina Professor Smokin Wanjala hawakufanya application ya kuwa Chief Justice, sababu waliangalia kwamba ile miaka yao bado haijafika miaka ya kukaribia miaka 70.
Naam. Naam, na pengine tukiangalia swala la jinsia, tunajua kwamba kwa sasa Philomena Mwilu ndiye naibu jaji mkuu. Sijui kama kuwepo kwake pale kutaathiri uwezekano wa mwanamke kama vile Martha Koome kuchukua nafasi hiyo ya jaji mkuu.
Mimi mwenyewe namlaumu Deputy Chief Justice. Kenya imepoteza nafasi ya mwanamke kuwa Chief Justice wa kwanza.
Naam.
Yeye mwenyewe alikuwa na qualification, yeye mwenyewe alikuwa na ujuzi, yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa naibu wa Maraga. Angefanya application ya Chief Justice. Hakufanya. Kumaanisha kwamba wale akina mama watatu, Profesa Mbote ambaye ni mwalimu mkuu na mwenye ujuzi wa kutosha kuwa Chief Justice, ule ambaye ni Alice Yano, wakili shupavu, ule ambaye ni Martha Koome, jaji wa Court of Appeal mwenye uwezo mkubwa, kwa sababu ya sheria ambazo tunaijua kwamba ikiwa kiongozi ni mwanamke, naibu wake atakuwa mwanaume.
Naam. Naam.
Ile ndiyo kigezo ambacho kitaondoa wale akina mama, wale akina majaji wanawake ambao wana uwezo mkubwa zaidi. Hivi kwamba wao sasa imekuwa kwamba ile watakachokipata ni experience ya kufanya interview ya kuwa Chief Justice.
Naam.
Kwa hivyo hatuna nafasi ya mama kuwa Chief Justice kuanzia mwaka huu.
Naam. Bila shaka tutakuwa tunafahamu kauli zake Philip Magala ambaye inaarifiwa kwamba sasa yuko tayari kwa njia ya Zoom. Lakini mtazamaji, kwa sasa tuchukue mapumziko yetu ya pili kwenye Leo Mashinani. Nitakuwa narudi na mengi zaidi kwenye awamu ya pili. Mimi naitwa Cecilia Wakesho.